Na hali gani mtazamaji wa NYTV popote ambapo unatufuatilia kutoka ndani na nje ya taifa hili la Tanzania. Tuko ndani ya jiji la Arusha, nyuma yangu ni idara ya umisheni. Leo ikiwa ni kilele cha maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini, ambapo idara ya umisheni imeweka kambi toka siku ya Jumanne, ambapo walianza na kongamano pale katika chuo cha Northern Bible College kilichoko hapa jijini Arusha. Na leo hii ni kilele cha maadhimisho haya ambapo wameanza kwa maandamano na sasa hivi wanaelekea pale katika chuo cha Northern Bible College katika kuhitimisha kilele hiki cha maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini. Nikusihi sana mtazamaji wewe ambaye unatufuatilia popote, usikose kufuatilia tukio hili la baraka sana ambalo kwa siku hii ya leo, ambapo leo ndo wanahitimisha rasmi idara hii ya umisheni chini ya mkurugenzi mchungaji na Dr. Gerard Ole. Mtazamaji, kama ambavyo naona hilo ni bango ambalo limeandikwa Tanzania Assemblies of God idara ya umisheni, ambapo leo ni kilele cha maadhimisho haya ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini, chini ya Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali ambaye ndiye askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania Assemblies of God, na yeye ndiye mlezi wa idara zote ambazo kwa mwezi huu wa tatu zote zitakuwa zinaadhimisha mikoa mbalimbali, ambapo idara ya umisheni iliweka kambi toka siku ya Jumanne na leo wakoa wanahitimisha rasmi katika kilele hiki cha maadhimisho ya miaka hii 85. Ndani ya miaka 85 yapo mengi ambayo yamefanyika. Wanapozungumzia umisheni ni kwa kiasi gani pia umisheni umeweza kukua, na idara hii ambayo kwa sasa hivi inasimamiwa na mkurugenzi Gerard Ole, wao wameandaa mambo makubwa na mazuri, ambapo walianza na kongamano siku ya Jumanne, lakini pia tumekuwa na mkutano ambao umeanza siku ya Jumatano katika stendi ya Daladala Kilombero hapa jijini Arusha, ambapo tumekuwa na mtumishi wa Mungu mchungaji Moses Magembe ambaye amekuwa na huduma nzuri sana na vipindi vizuri vya baraka ya masomo pale ndani katika chuo hiki cha Northern Bible College, lakini pia ndo amekuwa mhubiri kuanzia siku ile ya Jumatano pale katika stendi ya Daladala Kilombero, na kwa hakika tumeona Mungu ambaye amekuwa akitenda mambo makubwa kupitia mtumishi wa Mungu huyu. Watu wamefunguliwa wengi, watu wameponywa wengi, watu wameokoka. Na mkutano huu utakuwa unaendelea mpaka siku ya Jumapili ambapo ndo watahitimisha rasmi. Hii ni NYTV mtazamaji, tunakuletea matukio haya kutoka hapa jijini Arusha. Mimi ni Messi Malio, nyuma ya kamera yuko Pascon William Nyamihula. Kwa kikiendelea hapa tutakuwa na mgeni rasmi ambaye ni katibu mkuu wa Tanzania Assemblies of God Mchungaji Joseph Marwa. Yeye ndo atakuwepo hapa leo katika kilele hiki cha maadhimisho haya ya miaka 85 toka kwa kuwepo kwa kanisa hili la TAG hapa. Mtazamaji, hii ni idara ya umisheni na kama ambavyo unaona wako kwenye maandamano. Nitaongea na kiongozi hapa, atatuambia maandamano haya yameanzia wapi, lakini pia atatuambia yeye ni nani. Bwana asifiwe.
Amen. Mimi naitwa Tadei Mbuta, ni mtunza hazina mkuu wa idara ya umisheni. Maandamano haya yameanzia pale Kibaoni, pale bypass, tunaenda kuhitimisha pale chuo cha Biblia Ngaramtoni, ambaye mgeni rasmi wetu atakuwa ni katibu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Kama mhazini, tuambie unazungumziaje maadhimisho haya tunapokwenda kuadhimisha miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini kama idara ya umisheni. Wewe una kitu gani ambacho umejifunza ndani ya idara?
Mimi mpaka sasa kanisa linatimiza miaka 85 ya uwepo wa kanisa, na katika maadhimisho haya sisi kama idara tunatimiza miaka 28 kutoka kuanzishwa kwa kanisa, idara yetu ya umisheni. Lakini Mungu ametusaidia, tumekuwa na wamishonari nchi mbalimbali kama Burundi, Kongo, Msumbiji, Malawi, na siku ya leo tumeungana nao, wako kwa ajili ya maadhimisho haya kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametusaidia, kanisa letu limekuwa kiidadi, limekuwa kijiografia.
Kama muhazini, pengine tuambie matazamio yenu yalikuwaje kuanzia mnaandaa na mpaka kufikia leo kilele?
Mpaka leo tunamshukuru Mungu kwa tulitegemea wakurugenzi wote wa majimbo wao wamefika, lakini 75% ya wakurugenzi wamefika. Mungu ni mwema na watu wengine wamejitokeza, maaskofu wametuunga mkono, wako tayari kwa ajili ya kuungana na mgeni rasmi kwa ajili ya maadhimisho ya leo. Amen.
Barikiwe sana.
Asante sana.
Maji, bado tunaendelea na maandamano, tunakaribia kabisa kufika katika chuo cha Northern Bible College kwa ajili ya kuhitimisha kilele cha maadhimisho ya kanisa la TAG hapa nchini miaka 85. Niko na kiongozi hapa ambaye naye alikuwa ni mratibu kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Tutapata kujua jina lake ni nani, lakini atatuambia general maandalizi yalikuwaje mpaka kufikia leo. Bwana asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe, mtangazaji.
Amina. Hongereni kwa maadhimisho.
Tunamshukuru Bwana na tunamtukuza kwa maana anatufanikisha mpaka sasa.
Amen. Tukufahamu unaitwa nani na tutatuambia katika shughuli ulikuwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel Elias, natokea kanisa la Calvary Temple. Kwenye maadhimisho haya ni katibu wa kamati ya maandalizi.
Ilivyokuwa mpaka kufikia leo unaweza ukazungumziaje?
Maandalizi mwanzoni yalivyoanza tulikuwa tunadhani ni jambo jepesi, lakini kadiri siku zinavyosogea tunamtukuza Bwana, ni jambo kubwa, jambo la kitaifa kuleta kanisa la Tanzania Assemblies of God wote katika jiji letu la Arusha. Na lengo la maadhimisho haya ni kumtukuza Mungu, kumshangilia Mungu wetu kwamba mpaka sasa hapa tulipofika ni yeye ndiye ametutetea.
Kile mlichokikusudia mmekifikia au bado?
Sisi tunaamini kwamba tumekifikia kwa sababu lengo kubwa ni kwamba watu wengi kutoka kwenye majimbo mbalimbali waje, nao wamefika, na kama unavyoona jinsi maandamano haya yalivyofana, hii ni kuonyesha watu wote nchi yetu imewakilishwa kutoka kwenye majimbo mbalimbali. Amen.
Barikiwe sana.
Amen. Siku njema, tunafurahia sana huduma ya NYTV. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Hongera kwa maandamano na maadhimisho.
Tunafurahi sana kuadhimisha miaka 85 ya shirika letu la Tanzania Assemblies of God.
Tunakufahamu kwa majina gani?
Naitwa Mchungaji Tabitha Mgoo wa Manzese, Dar es Salaam.
Amen. Tunapoadhimisha miaka 85 ya idara ya umisheni, wewe ni kitu gani ambacho umetoka nacho hasa kwenye kongamano ile ambalo limeanza siku ya Jumanne?
Nimepata hamasa kubwa sana ya kufanya umisheni, na shauku yangu na mimi ni Mungu anisaidie nitoke nje nikafanye umisheni katika nchi za jirani.
Kitu gani ambacho umejifunza kwenye masomo ya Mchungaji Moses Magembe toka siku ya Jumanne mpaka leo ambacho utatoka nacho kama alama?
Nimejifunza jambo la kwanza ni lazima tuangalie historia, tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi, ili kwamba tuweze kufanya kazi kwa kuelewa Bwana alikusudia nini kutoka mwanzo.
Barikiwe sana.
Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hongera kwa maandamano na maadhimisho.
Asante, tukufu kwa Bwana.
Unaitwa nani?
Mimi si Gislaine Mamluku.
Aha. Wewe kitu gani ambacho umejifunza kwenye idara ya umisheni?
Mengi, lakini namshukuru Mungu hasa kupitia ile mafunzo ndani ya hizi siku tatu. Ametutia moyo kwamba ametufundisha kuhusu injili ya kweli, kanisa ya kweli, na ametutia moyo sisi kama watumishi wa Bwana kujifunza vizuri neno. Tufundisha watu nini kweli kweli, sio juujuu tu. Baba ametufundisha sio usiende juujuu. Kama Pentekoste ya kweli tuende deep. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuende kutenda kazi, kufanya action ile tumejifunza.
Tumikia Mungu nyewe wapi kama wamishonari?
Madagascar.
Hongereni sana.
Asante.
Barikiwe.
Amina.
Yamekwisha kuwasili hapa katika chuo cha Northern Bible College kutoka kule maeneo ya bypass ambapo ndiko walikoanzia maandamano haya, idara ya umisheni, na kama ambavyo naona tayari wakiwa wanaingia hapa ndani ya chuo hiki cha Northern Bible College tayari kwenda kuanza shamra shamra za kilele cha maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini. Tayari mgeni rasmi amekwisha kuwasili hapa, ambaye ni tayari mgeni rasmi amekwisha kuwasili eneo la tukio, ambaye ni katibu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Mchungaji Joseph Marwa. Tayari yuko na viongozi wengine akiwepo mkurugenzi mkuu wa idara hii ya umisheni Mchungaji Dr. Gerard Ole, lakini pia tuko naye Mchungaji Moses Magembe ambaye ndiye aliyemwachia kijiti Mchungaji Gerard Ole kuendeleza idara hii ya umisheni, na leo wakiwa wanahitimisha rasmi maadhimisho haya na kilele cha maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa hapa nchini. Tayari maandamano yamekwisha kuwasili hapa katika chuo hiki cha Northern Bible College kilichoko hapa Arusha, tayari kwenda kuhitimisha rasmi kwa ushindi. Tumekuwa na siku za utele za mafundisho kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Moses Magembe, lakini pia amekuwa na mkutano wa Injili ambao unafanyika pale katika stendi ya daladala ya Kilombero hapa Arusha, ambapo mkutano umeanza toka siku ya Jumatano na mkutano huu utahitimishwa siku ya Jumapili. Na kumekuwa na matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu ameonekana kwenye maadhimisho haya chini ya idara hii ya umisheni inaongozwa na mkurugenzi Dr. Gerard Ole. Mtazamaji wa NYTV.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya askofu mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, Dr. Barnabas Mtokambali, ninasimama hapa nikimwakilisha na nikiheshimu itifaki iliyoko mbele yetu. Ninaomba kutangaza rasmi ya kwamba leo ni siku ya furaha sana kwetu tunapoadhimisha kilele cha maadhimisho ya miaka 85 ya TAG kiidara katika idara yetu pendwa ya umisheni. Ninayapokea maandamano haya sasa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Vibendera vyetu viwe juu. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa uamsho, pamoja na Bwana wa umoja, na kwa pamoja tutatenda makuu. Na kwa kuwa mabango mengine siwezi kuyaona, ninaweza nikasoma moja hili ambalo linaonekana mbele yangu kabisa. Tanzania Assemblies of God, idara ya umisheni, kilele cha maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la TAG, enendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, Mathayo 28:19. Bwana awabariki sana.